Ili hali wangemwamini, ili hali wangemkubali, wangepokea za mbingu, maana mbingu imeshuka kwao, maana mbingu imetembea kwao. Maisha yako mpendwa, yako katika mafuta ya Bwana, na Roho wa Bwana anakusudi kutumana juu ya maisha yako. Anapoangalia kilio chako, anapoangalia hitaji yako, atatuma mtu ili akakuletea habari njema, na ili hatua utakayechukua, hiyo hatua ikipendeza mbingu, mbingu itatumana kwa maisha yako. Hiyo hatua ikikasirisha mbingu, mbingu itatumana, sababu kunao wanazipenda, kunao wanatenda kazi hapa duniani, ama kunao watu walizaliwa na watakufa masikini sababu ya kumkasirisha Roho wa Bwana. Roho wa Mungu anapoangalia ndani yako, aone ya kwamba imani yako kila dakika inaona mazingaombwe za kwenu, kila dakika inaona yale yalifanyika, kila laani. Hakuna siku hata moja utakapopita mahali uangalie mbingu useme kwa jina la Bwana jambo hili linawezekana, kwa jina la Bwana nitapokea msaada wangu, kwa jina la Bwana nitapokea.